Muda mrefu kumekuwa na mafuriko katika baadhi ya sehemu za Unguja na kusababisha usumbufu mkubwa kwa wananchi. Juhudi mbalimbali zimetumika, lakini bado mpaka sasa haujapatikana ufumbuzi wa kudumu. Tumefanya ziara kwa wakaazi wa maeneo hayo na kupata baadhi ya maarifa ambayo huenda yakawa ndiyo ufumbuzi wa tatizo hili. Lakini kabla ya kupata dawa ya maradhi, tutafute chanzo cha maradhi. Maeneo yote yaliyokuwa na tatizo la mafuriko hapa Unguja ni katika maeneo yaliyojengwa bila ya kuzingatia shuruti za kimazingira. Moja katika shuruti ya kujenga ni kuepuka kujenga katika vyanzo vya maji au kuziba mapango ya kimaumbile ambayo kazi yake ni kuruhusu maji ya mvua kwenda chini katika hifadhi ya maji inayoitwa aquifer, na ndiyo inayotusaidia kupata maji ya visima na chemchem.
Kwa hivyo hili ni pango la kimaumbile ambalo linakunywa maji yote ya mvua yanayojikusanya kule, na baadhi yake kama haya yamejengewa juu yake, yamezibwa.
Sasa ndo anaziba sasa.
Ala,
Hapa tunaweza kuona msingi wa nyumba umejengwa juu ya pango la kuingiza maji. Tatizo hili halikuwahi kutokea siku za nyuma kwa sababu bado sehemu hizo zilikuwa hakuna makazi ya watu kama ilivyo sasa.
Tatizo hili nyuma lilikuwa sio maji kujaa kama ya sasa hivi. Kwa sababu hapo mwanzo kulikuwa kuna mapango ambayo yalikuwa yanafonza maji yanaingia.
Daraja la Kibonde Mzungu lilipojengwa limeweza kusaidia kupita magari tu, lakini tatizo la mafuriko bado linaendelea kwa sababu bado hakuna hatua ya kuyatafutia maji pa kwenda.
Mimi nakaa Fuoni maili 6. Huko kuna mto unaitwa Jangamizini. Ushanifahamu? Ambao ulikuwa kuna sasa hivi yani ukijaa maji yanafurika mpaka kwenye majumba nini. Ushanifahamu? Sasa hapo zamani maji yalikuwa yanapita tu kwenye mapango yanashobokea.
Yanakwenda chini.
Na
Kusitoshe basi. Mimi nakumbuka hapa Kibonde Mzungu hapa. Pale pamejengwa ile saa ile. Pale kwenye saa ilikuwa kuna mapango. Kuna pango kubwa sana, maji yanakuja yanaingia, tunasikia sana yanaingia, lakini sasa ile pango limezibwa.
Aha. Na hiyo sehemu yenye pango watu wanaijua
sana.
Kwa hiyo inaweza kuzibuliwa.
Kwa sababu kama tafuatiliwa ile pale inaweza kuzibuliwa. Ndio nikakwambia kama haya maji yanatoka mbali. Bwera wapi yanapita nje kushanya kuja zake huko. Lakini sasa unakuta vipi huko maeneo huko mbali yanapotoka? Unakuta hapo mwanzo tayari kuna sehemu kuna bonde. Ile bonde mtu kashalijenga, kashauziwa, kashajenga. Sasa ile maji ndio wapi? Itabidi sasa anatafuta maji kwa sababu maji ana njia zake.
Ndio.
Na ukishaijenga njia ya maji haikubali, itatafuta pale ushapajaza, itabidi inaanza kutafuta pengine sasa.
Ndio.
Inakwenda pengine.
Unajua haya maji yalikuwa madhara hawezi kuleta kwa sababu alikuwa hamna nyumba. Asili yake.
Ndio.
Kwa sababu kama huko bondeni kwa maji yanapanda mpaka juu, lakini nyumba
hamna.
Unafahamu nadhani?
Ndio.
Nyumba hamna. Sasa hivi watu wamejenga. Yaani mji umetanuka kiasi fulani.
Kwa hivyo watu wameyafata maji wenyewe.
Kwa hiyo watu wameyafata maji, unaweza kusema kwa upande mmoja. Unaona? Hili ni la kwanza hili. Ushaelewa na hili?
Ndio. Pana shimo hapa.
Pana shimo hapa. Haya maji sijui hata yanakwenda wapi.
Wamehama hawa.
Kiboko yao
katika yote.
Katika yote hii ndio kiboko yao hii, kwa sababu hili halijai wala one maji yalivyo. Sasa hili kuna watu wanakuwa wanatupia taka hivi.
Aha.
Ukisogea huko pembeni, inabidi sasa kabisa duka jingine tu hapo kuna wametumia
Ufumbuzi wa tatizo hili ni kuyafuatilia mapango yote yaliyozibwa kwa sababu ya ujenzi holela na kuyazibua.
Na ile shimo linaonyesha maji.
Yaani humu mote kwa migomba yote mote mna mashimo.
Ndio, labda watu wa survey wale nije nao.
Lakini wao wasirande peke yao.
Ndio, wana wenyeji.
Mapango yote yasafishwe na kutanuliwa. Mapango yote yazungushiwe uzio wa chuma kwa mzunguko ili yasiingie taka. Mapango yote yalindwe na yasimamiwe na watu kutoka katika shehia husika. Tukifanikiwa katika hili, ndiyo tutaweza kufanikiwa kuondoa mafuriko, lakini pia tutafanikiwa kuongeza kina cha hifadhi ya maji ardhini, kitaalamu inayoitwa water table, na kuepuka kuyamwaga baharini ili tusije tukawarithisha vizazi vyetu ukame wa maji.